Wanahabari, habarini za asubuhi. Tunachukua fursa hii kukutana na nyie asubuhi ya leo kwa ajili ya kuzungumzia swala ambalo tumekuwa tukilizungumza mara moja moja na wachache wenu, lakini kubwa ni swala la tamasha la michezo kwa wanawake. Tumekutana mara kadhaa, tulifanya uzinduzi wa kamati, tulikuwa na waandishi wa habari wa kutosha, lakini pia kwenye baadhi ya vyombo mbalimbali tumekutana na tumekuwa mkilisikia likifanyiwa promotion kwenye vyombo mbalimbali. Kwa leo tumekuja ili tuwape details za shughuli yenyewe kwa sababu tunaelekea ukingoni. Tuwape status ya maandalizi yetu na mambo hasa yanayokwenda kufanyika ni mambo gani. Tarehe 16, 17 na 18 mwezi wa 9, nikimaanisha wiki hii mwishoni, tunakwenda kuwa na lile tamasha letu kubwa la michezo kwa wanawake ambalo linaitwa Tanzanite Women Sports Festival. Ili tamasha tunatarajiwa lifanyike hapa Dar es Salaam na eneo litakakofanyika ni uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Siku ya tarehe 16 tutakuwa na kongamano au warsha ambayo itajadili masuala mbalimbali ya michezo yanayohusu michezo kwa upande wa wanawake. Kwa mada zitakuwepo, mada tatu na watu wa mada mbalimbali watakuwepo. Mada ya kwanza itakuwa inahusu hali halisi ya ushiriki wa wanawake katika michezo. Huko kutakuwa na mambo mengi ndani yake yatajadiliwa, changamoto zinazowakabili wanawake, mafanikio yao, wameenziwa vipi, tunaondokana vipi na hizo changamoto na vitu kama hivyo. Lakini pia kutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa inazungumzia maadili na taaluma ya michezo kwa wanawake. Kwamba je, tunaonaje, tumeenda kwenye level ya hiyo professionalism au bado, na ili tufike huko tunafanya nini? Lakini pia tunaangalia maadili. Je, tunaposhiriki michezo maadili yetu yanakuwaje? Tunasomeka vipi kwenye jamii? Tuko vizuri au tuko vibaya? Kama tuko vibaya tufanye nini kurekebisha? Lakini pia kutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa inahusu mchango wa vyombo vya habari na wadhamini katika kuendesha shughuli za michezo. Inaeleweka wazi kabisa kwamba michezo inahitaji gharama kubwa, na ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo ni lazima tuwe na pesa. Sasa pesa tukisema tuitegemee serikali peke yake haitaweza, vyama, vilabu peke yao havitaweza. Mchango wa wadhamini ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama wadau na waendeshaji wa shughuli za michezo, tutapata mada ya kuelimishana ni jinsi gani tunawa engage partners wetu wakiwemo wanahabari pamoja na wadhamini mbalimbali katika kufanikisha shughuli za michezo. Zitatolewa mada na watu wabobezi, kwa mfano hiyo ya media and sponsorship itatolewa na Dr. Abasi mwenyewe, mnamjua wengi, ni mbobezi wa eneo hilo. Lakini pia tutakuwa na Dr. Cyprian Maru kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yeye atatoa mada kuhusu ethics and professionalism of sports. Lakini pia tutakuwa na mdau mwingine kutoka Chuo Kikuu cha Open University, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, atatoa mada kuhusu hali halisi ya ushiriki wa wanawake katika michezo. Ukiachilia mbali hizo mada zitakazotolewa na hao wabobezi, siku ya pili ambayo ni tarehe 17 tutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali. Na kama ambavyo tumetangulia kusema hapo awali, tutakuwa mwaka huu na michezo 8 ambayo ni ya mpira wa miguu kwa wanawake, mpira wa kikapu kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanawake, mchezo wa netiboli kwa wanawake, maana netiboli pia inachezwa na wanawake na wanaume siku hizi. Tutakuwa na mchezo wa ngumi kwa wanawake na mchezo wa mwisho lakini sio kwa umuhimu ni michezo ya jadi. Yenyewe michezo ya jadi kidogo ina categories nyingi. Kutakuwa kuna kuvuta kamba ni mchezo wa jadi, kutakuwa kuna kucheza rede ni mchezo wa jadi, kutakuwa kuna kuruka kamba na kukuna nazi. Lakini pia kuna mchezo mwingine unaitwa Power Arts. Tutawashuhudia, tumezoea kuona kwenye michezo ya siku za uhuru, sikukuu za uhuru, tunaonaga makomando wanafanya vitu vikubwa sana ambavyo hatuvitegemei. Sasa tuna wanawake ambao wana kikundi chao wanafanya vitu ambavyo ni vya maajabu. Naomba watu mje muwashuhudie. Mtu anaweza akainua tofali kwa meno, mtu anaweza akalala chini akapitiwa na pikipiki juu yake. Tunao wanawake ambao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo tumeona siku hiyo itaoneshwa. Na siku ya tarehe 18 pia tutakuwa tunamalizia, kwa maana ya kwamba ipo itakayochezwa tarehe 17 na tarehe 18 tutakuwa tunamalizia tukiwa pia tunapeana zawadi mbalimbali, kwa sababu mashindano yoyote ili yaweze kufikia kwenye yaitwe mashindano ni lazima kuwe na ushindani, na ukiweka ka token kidogo ka zawadi ule ushindani unakuwa mkubwa zaidi. Na timu shiriki katika mashindano hayo ni zile timu ambazo zipo kwenye top league kwa sasa, kwa sababu tumechukua Timu za vilabu kwa sababu ya kwamba tukaona hatuwezi kuanza kuunda timu mpya sasa hivi kwa sababu ni jambo tumelianza kwa mara ya kwanza kama vile tuna demonstrate. Kwa hiyo tumechukua zile timu ambazo kwenye ligi zote za michezo hii niliyoitaja ndo the top teams. Kwa hiyo zitakuwa na ushindani mkubwa na tunatarajia burudani itakuwa kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali hayo, kutakuwa pia kuna side events au shughuli mwambata zitakazokuwa zinaongozana na haya matendo ya michezo. Kutakuwa kuna burudani za mziki kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tutawatambulisha kwenu nadhani kesho, au wasanii ambao wataperform. Lakini tutakuwa pia tuna nyama choma ambayo kwa wale wanaopenda kuburudika. Tutakuwa tuna jogging siku ya tarehe 18 asubuhi kwa mtu yoyote. Sasa hiyo haichagui wanawake peke yake. Tumealika vikundi vya jogging vyote vya Dar es Salaam. Tutakutana uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 18. Tutacheza kwa pamoja, tutafanya mazoezi, tutapasha misuli, tukimaliza pale ndio tutaendelea na hizo shughuli nyingine. Na mgeni rasmi anategemewa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiachilia mbali hilo, pia kutakuwa kuna shughuli nyingine za uelimishaji kuhusu masuala ya afya, lakini pia tumewaomba watu wa Wizara ya Afya kuja kutoa elimu kuhusu chanjo na ikiwezekana pia upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tumesema tukutane na nyie leo kwa ajili ya kuwapa hii breakdown ya shughuli nzima ilivyo. Kwa upande wa maandalizi tuko vizuri, tumejizatiti, mialiko imeenda. Sasa tunaalika wale wengine ambao watakuwa wanakuja kwa ajili ya kushiriki, sio kwamba vilabu na timu tumeshavialika kwa maandishi, lakini wananchi wa Temeke, wa Dar es Salaam, wa mikoani wanaotaka kuja kwa ajili ya kushuhudia hii burudani itakayokuwa inafanyika wanakaribishwa sana. Na nielezee kwa kifupi kwa nini tumeamua kuwa na hili tamasha zuri, hao wanawake ambao wamefanya vizuri. Kwa ndo maana sasa tumeona tuje na hichi kitu kwamba tufanye kitu ambacho kitaenzi haya mazuri yanayofanywa na wanawake, lakini ukiachilia mbali kuenzi, tufanye kitu ambacho kitahamasisha wanawake wengine wengi zaidi kushiriki katika michezo, kwa sababu tunaelewa manufaa makubwa yaliyopo katika ushiriki wa michezo kiafya, kimwili, kiakili na kijamii. Lakini ukiachilia mbali hivyo, tukiwekeza nguvu nyingi, kwa sababu hili la wanawake kuwa nyuma sio la Tanzania tu, duniani kote bado hatujawa juu sana kwenye michezo. Sasa sisi tukiweka nguvu kidogo, competition kwa wenzetu bado haijawa kubwa. Ndio maana tunaona sisi kama Tanzania tunaona ipo haja sasa ya kuweka msukumo mkubwa upande huu, kwa sababu pia competition sio kubwa sana, kwa hiyo itatusaidia kupata zile sifa za kimataifa haraka zaidi. Lakini ukiachilia mbali hivyo, population ya wanawake ni kubwa sana duniani na Tanzania. Tunalia na swala la ukosefu wa ajira. Sasa ili tuweze kupata ile ajira kwa watu wote, kwa watu wengi, na maana population kubwa ya wanawake inatakiwa ipate hiyo nafasi ya kushiriki katika michezo, kwa sababu hizi ajira za michezo na sanaa ndo kubwa zaidi. Lakini yote kwa yote, tusingeweza kufikia hapa kama tusingekuwa tunapata kauli mbalimbali kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mara kadhaa amekuwa akizungumza tangu akiwa makamu wa rais kwamba jamani, wanawake wanashiriki kwenye michezo, lakini wakifanya vizuri kelele sio kubwa kama ambavyo wakishiriki wanaume kelele inakuwa kubwa sana, kwamba tumefanya vizuri, tumefanya vizuri, tumefanya vizuri. Kwa sisi kama wasimamizi wa michezo na watekelezaji wa sera ya maendeleo ya michezo, tukaona sasa tuje na mikakati ya kuona kwamba inclusiveness ya wanawake inakuwa kubwa sana. Kivipi? Kwa kuanza kwa kutoa awareness ya matamasha makubwa kama haya, ambapo kupitia haya matamasha tutakuwa tunapokaa na kupata forum za kujadili, tutatengeneza mikakati ya kuweza kuendelea mbele na kuona ni jinsi gani mwanamke tunamuondoa kwenye changamoto anazokabiliana nazo ili aweze kushiriki vizuri katika michezo, tuweze kuendeleza taifa letu. Baada ya kusema hayo, niko na wenzangu ambao ni wajumbe tulioteuliwa. Kuna kamati iliteuliwa na Mheshimiwa Waziri, na hawa ni baadhi yao tu, tumeona tuwe pamoja hapa leo. Ni dada Lea na huyu ni dada Rehema. Kwa hiyo tuko kwa pamoja katika kuandaa hili tamasha, na niwaambie tu mambo ni mazuri, maandalizi yanakwenda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuruni sana. Kama kuna maswali, kuna maoni, kuna mapendekezo, tupo tunawasikiliza. Vyote tulivyovialika vimethibitisha kushiriki. Yaani timu zote tulizozialika zimethibitisha, na kama nilivyosema zile zilizoko kwenye top league zote ndo ambazo zitakuja, yani mshindi wa kwanza. Na kwa mfano kwenye netball tuna Uhamiaji na JKT na Jeshi Stars ndo watakao kuja kushiriki.
Kwa hizo timu zote zote kama mnataka tutawapatia hapa baada ya press hii, lakini wote tuliowaalika wamethibitisha na wanaendelea na maandalizi, na hata jana tuliwatembelea kwenye kambi zao huko kuona wanaendelea vipi.
Karibu swali.
Maelezo yametosheleza. Asante.
Basi asanteni sana.